Okumba, kuna swali nimekuwa nikitaka kukuuliza lakini sasa nashindwa nikuulize aje. Daktari, hata una kuangasha. I'm not shy, I'm just concerned about your mental health. Unajua naweza kuuliza hii swali iko affect. Mimi mwenye hata watu wa kwetu wanasemanga sinanga akili. Then you have already answered my question. Kwani ulikuulize aje? Kama unakuanga wazimu. So, daktari unaniita wazimu? Ah, si ni wewe umesema watu wa kwenyu wanasemanga una akili. Na hiyo imaanishi mimi ni wazimu. Kwani wazimu wako na akili? Juu akipasuliwa kichwa atatoa betri ya gari, si ndio? Okay, wachana naye. Huko mochari nani ameweka snacks kwa fridge? Fridge ya wapi mochari? Fridge ni ya kuweka mwili lakini ndani kuna hadi ngumu. Nani aliweka? Ai, sasa ulikuwa unataka ngumu zangu zi expire. Uko na kichwa mzuri wewe, unaona kwa nini nakuita wazimu? Tuheshimiane tafadhali, kumbuka una lawyer. So ni kuache uweke mili kando ujaze snacks kwa fridge, si ndio? Kwani siku kiletwa mtu nitatoa. Unatoa saa ngapi na your colleague ameulizwa kaa kuna space akasema fridge zote zimejaa. Muliniuliza. Kuuliza ukiwa wapi na nilikuulizia nikaambiwa sijui ati umeenda sijui ni kupimisha machuma ama ni nini, ulikuwa umeenda wapi huko? Oh, kuna client aliletwa alikuwa amevaa nyororo ingine hapo kwa shingo. Inatoka kilo 5 sana kwa nimeenda kupima. Mako Okumba, ni mara ngapi tumewakataza kuguza vitu za marehemu? Ai, lakini si anaenda kupewa mwili mpya. Exactly, mwili si nyororo. Ai we, hiyo ni mali ya dunia. Opportunities comes once in a lifetime. Unajua hujaipigwa makofi usiku wewe. Jokes on you, mimi ulala na panga. Utakata pepo na panga. Ai, kwani kesho akinishinda naendea Biblia. Hypocrite, unaendea Mungu as the last option. Ati hiyo ni nini umeniita? Hypocrite. Hiyo ndo nini? Haujui hypocrite ni nini? Hypocrite. Crate mi najua ni ya mkate. Hata sikulaumu. I blame your parents. Otherwise, enda utoe hizo vitu kwa fridge. Ah, wacha ndatoa usiku. Kuna ice cream zinafaa kudeliver Roysambu leo usiku. Mimi nakwanga na mabusiness kadhaa. Okumba, wacha ujinga. Nimesema hiyo fridge safi. Na si pia mimi nimesema ungoje nifanye delivery leo Roysambu. Kwani ya nani wewe ni wazimu? Sioni tukiendelea kufanya kazi na wewe na hiyo akili.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Rat poison. Anantusi na ana lawyer.
Unichunguze na Yesu ninakuomba unichunguze.
Daktari, kwani mtu akilala vibaya matumbo zinaweza fungana? Nasikia ni kama zimefungana.
I don't.
Anze hadi kidney zote nasikia ni kazi kwa saidi moja. Umeanza kusikia hivyo tangu lini? Jana usiku nikiwa sleepover kwa kabebisita kamorio wangu. Ulilala nyumba moja na mwanaume? Si hivyo, like tulikuwa wengi, like hata hatukuwa tunatoshea. Sasa wengine hata walilala kama wamesimama, ndo kwa maana kwambia sikulala vizuri.
God have mercy upon us.
Unaendesha? Daktari, mimi ni comrade, hata skate sina. Sikuendesha hivyo. Okay, unara. Oh, hapana, natoa vitu ngumu ngumu. In fact hata nimeacha caretaker akisema kuna watu wanaingia choo na mawe. Aiya, na kwani unachanga tu hapo juu kama zawadi? Hapana, ni vile nimebomoa wako kasahani kacho. Ni ngumu hiyo design. Daktari, mimi nakwambia Goliath akatokea hapa na upatie David hiyo samo. Goliath aisiwe. Okay. So kile utafanya utanijazia choo hapa. Daktari, hiyo yote kwani ni ya kuuza? Sasa ni wewe utaniambia vile ndakuti. Ai, hata kama daktari unataka kunyunyuzia mbolea shamba nusu na mimi nataka kupima na ni confirm ndo nisikuandikie the wrong prescription. Bana, nipatie hadi ni kifuniko. Kwani we ni kuku haka kandoo huwezi jaza?
Are you playing?
Unaweza jaza. Nani mgonjwa hapa, wewe ama? Ai, hapana, hii hata wale mamukubanga hawezi fikisha nusu. Wache kunishautia, unafanya naanza kusikia uchungu. Unaona it is worsening. Utaenda ama nirudishe ndoo yako? Acha hata nikakufie mbele. Mimi unachukua mbolea kwangu. Kwanza na wholesale. Sasa ndo unaona unichafulie hewa. Unafaa hata kushukuru at least sijakuacha hivyo.
God have mercy upon us.
Huu ni wazimu. Hey, si utaninyonga. Oya, na ukishikwa ukufe solo. Yo master, naweza pata kanusu sahi.
Acha tuone.
Ayé mi tèmi bá mi.
Imebaki kuota.
Leta tu wako sasa utanipea na
I don't.
Leta 75.
Hey, master, kwani ilipanda si ilikuwa 40?
Noma, 40 sahi labda busaa nikuweke.
Hapana, nipatie tu wako kakuota.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ya uza uza master, naweza withdraw 93 bob.
How much? Sahi sina float, rudi kitu kaa saa 7.
Manzi itakuwa noma, ni agent nafuliza ndapata.
Pia fuliza imeisha.
Leo kampuni imeishiwa.
Huku kuna hadi customer care. Oya, cheki na wache kuniangalia sana, utafanya muda anishuke.
By the way, mi hata sikuoni.
We cheza tu na mimi, ndakung'oa macho.
Unichunguze.
Oya master manze, usikii kuna fomu imetokea na ni riski.
Gani hiyo si uniitie?
We wacha ndakuletea mali, nadai kuendea mikate staff.
Wala ama mode siku hizi wanakula fiti.
Uko manze nasikia food ni mob ni aje. Sijuzi tumeenda kupigwa kiboko ikavunjika. Sema mode kuendea miwa, unadhania tulisikia fiti ni aje?
Unasema nini bana? Modo wake alikuwa hapa anajikuna na mfupa ya kuku.
Niamshia wazimu kwanza vile niko njaa.
Unaishia wangapi?
Form ni ya one man, zaidi hiyo chuma ni kuoneshe, juu najua wochi lazima tutasumbuana.
Noma ni ati lakini haina risasi.
Wewe leta tu vile iko, nikichoma tu hivi. Ajione watu wakubwa akijikojolea.
Jesus. Oya rada, si nimekukataza kuniangalia.
Aiwe, sasa nisiite Yesu wangu.
Unamwitia nini?
Ai, si.
Wenda kukanyaga unanijua.
Ei, haiko ifike hapo, wacha basi nikupromote.
Pastisa.
Ewe, sasa ninunue nini? Uko na yogurt?
Unanipima si ndio? Oya cheki nishikie hapa.
Ei, basi nataka bangi, nataka bangi.
Umekuja, umekuja.
Jesus, I can explain mwalimu.
Staff room mbio mbio nikakutafutia rehab.
Si hivyo mwalimu, naweza explain tu like.
Pita, sina masaa ya kubishana na wewe. Nonsense. Yaani kitambo nilikuwa nadhania bangi huko ya marasta man, kumbe hata nyinyi mko na ndengu mnajaribu. Pita. Nifike mbele yako.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Nilimpatia kitabu akopi na hajanirudishia, ni dwanzi sana. Wacha niende kitabu hivyo 3 West na kama. Oya majamaa, sasa tutapigwa si wote. Si mwenye tu alipiga mode na mbegu ya avocado ajitoe.
Bana, mimi sitapigwa juu ya dhambi za mtu. Unapigaje mode hadi anatokea kinyundu? Kwani hauna utu? Na hiyo ni laana by the way. Wala hadi damu zimeacha kupita kwa magoti, si zitaganda.
Rada mnainua mikono huku. Kwani ceiling inaanguka?
Ona ng'ombe ingine imejiingiza slota.
Ama mnaomba rada kase, kwani kuna robbery inaendelea?
Vunjana rundi klasi yenyu kama unanjipenda.
Sirudi, unanifukuza huku ni kwako.
Aya, asiyesikia la Mungu ndio mtu.
Ndio finally nimepata kiboko. Tulikuwa tumefika wapi? Tulikuwa tumefika wapi? Haya, kemoda na nusu. Huu ni nani amesimama wengine wakiwa chini?
Jameni, sielewi ni nini inaendelea.
Unataka kunivunja vunja, si ndio? Mimi kukuvunja? Haya, so hiyo hata itoshi, unataka kuniua. Mwalimu, unani confuse kasi ama hii ni prank?
Haya mkuu,
Katambe, kunja ngumi tuende, si wamekutuma unimalize. Jameni, si hata kwanza unieleze ni nini inaendelea. Hiyo sasa inaitwa kiamsha kinywa, unarusha ama urushi? Mwalimu, kusema ukweli mi hata si wa hii class.
Na unafanya nini hapa?
Si ni Kanyethe, nilikuwa nimemsaidia kitabu akopi juu anapatanga D kwa hesabu.
Haya, hiyo ni kesi ingine umefungua. Mi napeana maswali, unapeana majibu. Umekuwa next, ndio?
Ni vile nilimhurumia.
Unahurumia mjinga?
Gai, unamuita mjinga? Wewe unasikia akicomplain hata yeye anajua.
Guy, Kanyethe.
Okay, mwalimu, acha mimi niende. Hakuna mahali unaenda mpaka uniambie ni nani amenigonga na mbegu ya avocado. Sasa ndajuaje mwalimu na nimekwambia mimi si wa hii class?
Kase, is that true?
Anakaanga pale nyuma.
Sikia hii mbuzi, mimi ni wa hii class.
Okay, sasa umeanza kuita wanafunzi wangu wanyama, si ndio?
Si hivyo, ni like ana reason kama mbuzi. Mimi ashaniona kwa hii class.
So kaya ni mbuzi mwenye anawasimamia definitely ndo mkulima. So unaniita mkulima, si ndio?
Kai, mwalimu, kwani hata wewe una reason aje?
Kama mbuzi malizia na reason.
Ai Jehova, kwani huku mmerogwa? Kuna language barrier, mnanielewa?
Hapana, hatukuelewi. Kwanza wewe sasa ndo nitadili na wewe. Nyi wengine nimewasamea. Wacha nikadili na huyu. Wewe tunaenda kuelewania staff.
Ai mwalimu, tafadhali, mimi ndo mtoto mdogo klasi yetu, nihurumie.
Mnaona sasa ameanza kuhuzunisha na ametoka tu kutuita mambuzi hapa saa hii.
Kai, mimi nikawaita tena.
Wewe tunaenda na wewe staff room. Students, huu nimfanyie nini?
Asulubishwe.
Unasikia? Ni wanafunzi wamesema, si mimi. Pita. Surely guys, mnaweza nigeuzia hivyo. Mara ya mwisho pita. Ai mwalimu please, mwalimu please. Huu ndo ataenda kutoa stress zangu na kiateka leo. Wewe si utamaliza nywele kwa kichwa, unataka kupata kiara na hata idea huna. Hizi maswali zinanikula kichwa. Si zitakumaliza, ni maswali za nini? Ni zile kazi nilikuwa nimekwambia nimeenda kuapply. Ila security lazima uelezee vile unaweza simama kwa mlango. Ah, hiyo achana na hiyo, nilipata ingine ya hoteli. Ah, wewe unaweza fanya nini kwa hoteli isipokuwa kuonja kaa chakula imeiva? Sina apply kwa waiter. Waiter na vile unachukia kutumwa. Lakini hapa sasa unaona nalipwa kutumwa. Na unadhania ni kazi rahisi? Ai, waiter, nilete ugali matumbo, wait fry.
Naenda naleta, hiyo ni kazi ngumu.
You be mumu.
I thought hizi maswali ulisema unajibu ni za hoteli.
Si ndio, si ni za hoteli, hujasikia nimetaja ugali matumbo?
Ati ugali matumbo kwa hoteli bwana, call a spade a spade, hiyo ni kibanda.
Ai, kwani tofauti iko wapi?
Hapo kwa matumbo bwana, uliona wapi matumbo kwa hoteli?
Si Mama Njeri ako na matumbo.
Hiyo yake si ni kibanda bwana, hoteli ni ya matajiri.
So unamaanisha nafanya test ya kuingia kwa kibanda, si ndio?
No, I'm just preparing you nikuoneshe mahali unaenda hapataki mchezo. Kwanza mahali unajibu maswali ndio upate kazi. For example, sasa ukiitishwa na client akwambia anataka lettuce, utamletea nini?
Mbona nijichokeshe, sina Google.
Na simu ya client ama ya nani?
Oh, hata nilikuwa nimesahau niko na kadulu.
Uko na mchezo anyways, wacha nikusaidie, utaenda kupambana mbele. Swali ya kwanza inauliza aje?
Nauliza, why should we hire you?
Kwani wamesahau? Si ni wao wanatafuta mtu wa kazi?
By the way,
Ndo anafaa wakwambie kwa nini wanakutafuta.
Are you playing?
sasa nitaandika juu siwezi andika hivyo.
Wewe unataka kuandika nini?
See, because I am strong and fast.
Wewe sasa strong na ni juzi umeanguka tu hapa na kibuyu ya uji.
God have mercy upon us.
Haikuwa kibuyu, ilikuwa mtungi.
Fanya hivi, ruka hiyo swali tuende next question.
Nauliza, how do you handle criticism?
Huyo ndo nani?
Hata mi sijui.
Andika I don't handle. Next question.
God have mercy upon us.
We, hii kizungu sasa imetumika hapa hata siwezi soma. Hebu jaribu uone kama utaelewa.
Bwana, tunajiumisha kichwa bure. Kuja nikuoneshe shimo za kuuza mandizi, hii kazi itakuwa.
Baba, lakini.
Lakini nini bwana, utatusiwa huko na kizungu aanze kucheka hapa bure. Hebu nifuate.